Baada ya miaka 6 ya kusalia kwenye hifadhi ya maiti, hatimaye mwanamume mmoja aliyefariki tangu mwaka 2017 amezikwa huko kaunti ya Kisii. Joseph Oribo mwenye umri wa miaka 85 alikosa kuzikwa miaka hiyo kutokana na utata wa shamba sawia na mjukuu wake ambaye aliaga dunia miezi mitatu iliyopita. Hatua hii ikifuatia agizo la waziri wa usalama Fred Matiang'i.
Ni mwendo wa saa 1 siku ya Jumatatu na familia ya mzee Joseph Oribo ambaye mwili wake ulizuiliwa katika makafani ya hospitali ya Nyamache kwa miaka 6 ulizikwa. Mjukuu wake pia mwenye umri wa miaka 11 akizikwa kando yake baada ya kuzuiliwa katika makafani ya hospitali moja ya Keroka kwa zaidi ya miezi 3 kutokana na kesi ya shamba lao.
Sasa hii familia yetu tuko na furaha, tunaona sasa sisi tunaenda kukua na amani, but cha muhimu waziri utaenda kufanya, usimame na hii familia kwa pande ya security.
Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very important.
Hatua hii ikifuatiwa na agizo la waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i.
Nawaambia Mungu awabariki, munanitendea mema, munanitendea mazuri, na nyinyi Mungu awatendee mazuri na familia zenu.
Waziri ametuamrisha tuchunge mama, usalama wake na mali yake na familia yake.
Kesi kama hizi, burial disputes, siharakishwi haraka. Ni aibu kwamba kesi kama hii inapeleka miaka 7 mahakamani.
Kwa zaidi ya miaka hiyo 6, Kerubo hakuwahi kuhudhuria hafla ya mazishi yoyote kutokana na mila na tamaduni ya jamii ya Bagusii. Hii leo akipata uhuru huo.
Sasa amekuwa katika compound hii yake siku zote, hawezi hata akisikia mtu amefariki kwao, maana kwao ni hapa karibu Njoro, hawezi kuhudhuria.
Hatimaye familia hii imeweza kushusha pumzi baada ya kuwazika wapendwa wao, akiwemo mzee Oribo, mzee ambaye amesalia katika makafani ya hospitali ya Nyamache kwa takriban zaidi ya miaka 6 sasa. Wakazi hapa wakizidi kutoa wito kwa serikali kuwakumbuka wajane ambao mara nyingi hukumbwa na mizozo ya mashamba. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Nyamache, kaunti ya Kisii.